Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete. Sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 50 lipewe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa David Ernest Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Katika msimu wa mwaka 2023/24 wilaya ya Makete ilipata upendeleo wa kupewa mbegu za ngano tani 1000 kupitia mpango wa ruzuku inayoratibiwa na Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA. Kutokana na upatikanaji wa mbegu, wakulima wameongeza uzalishaji, hivyo kuwepo na changamoto ya soko la zao la ngano. Mheshimiwa Spika, kufuatia changamoto hiyo, Wizara ya Kilimo imeielekeza Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB kwenda Makete na kufanya tathmini ya ngano iliyopo ili kubaini kiasi cha ngano chenye ubora na kisha kuongea na wakulima kupitia vyama vyao kwa ajili ya kuinunua ngano hiyo.
Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza ni ipongeze serikali hususan Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa kusimamia kitabu cha bajeti kilichopita ambacho alituahidi kwamba watazuia watu kununua ngano nje, wanunue ngano ya ndani. Wiki iliyopita tumepokea mnunuzi wa ndani ambaye ni Bakhresa amekuja kununua ngano tani 400 kwa kilo shilingi 1000. Na uzuri ni kwamba anakusanya yeye mwenyewe kwa gharama zake, kwa maana kutoka kwa wakulima ili aweze kusaidia wakulima wetu. Maswali yangu ni mawili. Kwenye jibu amesema serikali imeleta tani 1000, lakini sisi Makete tumepokea tani 476 tu. Ni lini serikali italeta tani 534 zilizosalia? Lakini swali la pili tunajua serikali ina mpango mkakati wa kujenga viwanda viwili kwa ajili ya mazao mchanganyiko, hususan zao la ngano. Na sisi wananchi wa Makete tuko tayari kutoa eneo ili muweze kujenga kiwanda. Ni lini, ni ipi kauli ya serikali kuhusu kujenga kiwanda Makete cha ngano ili zao hili liwe na tija kwa wakulima wa Makete ambao wameanza kuzalisha kwa wingi na serikali iliyopo Makete kwa ajili ya uzalishaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Ni kweli anachokisema Mheshimiwa mbunge kwamba mpango wa serikali ni kupeleka tani 1000 za ngano za ruzuku na tumeshapeleka 476, bado 524, na kwa sababu msimu wa ngano bado unaendelea, sisi wizara kupitia ASA tutaendelea kuzitoa mbegu hizo kwa kadri ya mahitaji ya wananchi katika jimbo la Makete. Kuhusu kiwanda, ni kweli wizara ina mpango wa kujenga viwanda viwili vya kuchakata ngano na tunafanya tathmini katika maeneo yote yanayozalisha yakiwemo maeneo ya Makete, na tukishamaliza hiyo tathmini yetu, maana yake tutajenga maeneo hayo ikiwemo kulipa kipaumbele katika jimbo la Makete ambako sasa hivi uzalishaji wa ngano ni mkubwa zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.